Furaha kuu. Furaha gani? Sio ya vitu vya nje. Vitu vya nje ni takataka, ni vya muda kitambo. Vitu tunavyoviongea, malaika wanavyoviongea vya kwa nini Yesu anakuja, ni vya ndani, ni vya milele, ni vya nguvu kabisa. Jamani, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni siku ya furaha yetu kuu. Kwa nini? Kwa sababu wokovu umekuja, na hatutumii nguvu zetu, Baba Askofu, kuwa watakatifu. Tunawezeshwa naye. Tukimpokea anaingia ndani yetu, anatufundisha kukataa ubaya na kila tamaa za ulimwengu huu. Katika neema yake tunawezeshwa. Watu wanatushangaa, watu wanajiuliza, huyu anawezaje? Huyu ameshindaje? Mbona alikuwa na tabia kama zetu? Mbona alikuwa kwenye kundi letu? Mbona alikuwa kwenye genge letu? Ni kweli tulikuwa kwenye makundi yao, tulikuwa kwenye magenge yetu, lakini sisi tumepata habari ya furaha iliyo kuu. Yesu Mwokozi amezaliwa maishani mwetu, ametubadilisha. Jambo hilo linatupa jambo la pili la kwa nini leo ni siku ya furaha kuu. Ni kwa sababu ni siku ya shukrani. It is a day to praise God. Praise God. Mstari wa 14 na ule mstari wa mwisho kabisa wa 20. Sikiliza Biblia inavyosema. Mstari wa 14, malaika wale anasema mara walipokuwapo pamoja na hao, unasoma mstari wa 13 kwanza. Na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu nani? Mungu, na kusema atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote. Au malaika walijiunga wakamsifu na kumtukuza Mungu. Na mstari wa 20, wale wachungaji wakarudi huku wanafanya nini? Wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hii mic inaniambia mchungaji, leo ni siku ya sikukuu, sio siku ya mahubiri marefu. Kwa ni siku ya kumtukuza nani jamani? Mungu. Leo sio siku ya kukimbizana huko na kule na kule na kule na kule. Ni siku ya kumshangilia Mungu ndani ya moyo wako. Siku ya kuendelea kumuona Mungu kwenye maisha yako, kutafakari kule alikokutoa. Unajua mwenyewe ulikuwaje kabla ya Yesu ndani ya moyo wako. Jamani, amina. Unajua kutafakari namna ambavyo maisha yako yamebadilishwa ni sawa tu na unajua kuna mtu fulani siku moja aliuliza eti, nitajuaje kwamba sasa kweli Yesu yumo ndani yangu? Nikasema wewe unauliza swali gani la kijinga hilo? Kujua Yesu yuko ndani yako si sawa sawa tu na kula. Hivyo ukisha kula huwezi ukajua kwamba umeshiba au hujashiba. Yaani mpaka saa hizi umo kanisani halafu haujui kwamba Yesu yumo au hayumo. Wewe kama uko hivyo umo, Yesu hayumo. Ala. Sasa mimi nakuacha. Sasa ni siku ya kila mtu kumshukuru nani? Mungu. Ni siku ya kila mtu kumsifu nani? Mungu, kwa yale ambayo Mungu ameshatenda ndani yako, kwa yale mabadiliko ambayo unayaona kwenye maisha yako. Mwaka juzi sivyo ambavyo huko mwaka huu. Kuna namna ambavyo Mungu anakupandisha, kuna namna ambavyo Mungu anakupa mwanga kwenye wokovu wako, Kuna namna ambavyo Mungu anayafanya upya maisha yako. Kuna namna ambavyo viwango vyako kila mwaka vinafanya nini? Vinapanda. Hayo ndiyo ambayo siku ya leo yanatukusanya tumsifu Yesu wetu, tumshangilie Yesu wetu, tuseme asante Yesu kwa kuzaliwa. Jamani, amen. Na la tatu, tunapokuwa tumemsifu na kumtukuza na kumshukuru yeye, tunakuja anatupa amani ndani yake, tunapokea amani. Mstari wa 14 anasema wale malaika walizungumza ya kwamba asifiwe Mungu juu na duniani iwe nini? Amani. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Hilo neno kwa watu aliowaridhia ni la muhimu. Hii sio amani, baba askofu, inayowahusu watu wote duniani. Ni exceptional, ni ya maalum aliyowaridhia. Hao ni watu gani? Ni wale waliomwamini. Ni watu gani? Ni wale wanaompenda. Ni watu gani? Ni wale wanaomtii. Ni akina nani? Ni wale wanaomtumikia kwa nguvu zao, wanamtumikia kwa muda wao, wanamtumikia kwa mali zao. Mimi huwa nikimtumikia Mungu huwa najisikia furaha. Yaani kama hivi ninahubiri, ninajisikia furaha. Nikimtolea Mungu sadaka huwa najisikia furaha. Nikipata nafasi ya kuimba mbele za Mungu huwa najisikia furaha. Nikiambiwa twende tukashuhudie, tukawaambie watu wengine waje kwa Yesu, nikienda nikawaambia, oh, wengine wanaamini na mshangilia Mungu pamoja na malaika, lakini wasipoamini, najua mbegu imepandwa, hiyo haitabakia hapo hapo. Kuna siku itakuja kuzaa, hata kama sio mimi kuyaona kwa macho, lakini kuna watu watakuja wayaone. Hayo yote tunapoyafanya, Bwana anaachilia amani ndani yetu. Katika jina la Yesu na kuombea amani ya Bwana unapomaliza mwaka huu. Pokea amani kwa sababu unamwamini Bwana wa mabwana. Pokea amani kwa sababu uko tayari kumtumikia Bwana. Pokea amani kwa sababu uko tayari kutoa mali zako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Jamani, haleluya! Anasema amani iwe nao hao aliowaridhia. Hii amani inapatikana kwa waaminio, hata kama wako kwenye nchi yenye machafuko, vita vinapiganwa, walio na Yesu, wale ambao furaha kuu imo ndani yao, wao wana furaha pamoja na kwamba kuna machafuko kwenye nchi yao. Hii siyo furaha ya siasa jamani, haleluya! Hauwezi ukapata furaha kwenye siasa, hauwezi ukapata furaha ya kudumu kwenye mambo ya mwilini. Mambo ya mwilini yana furaha ya muda. Mimi nataka nikwambie, hata wewe unayefikiri umechelewa kuoa ama kuolewa, usifikiri eti huku tuliko si kwenye ndoa kuna furaha sana. Kuna furaha za vipindi, kuna siku zinagoma. Sasa unataka tukwambie, tumekwambia sasa. Zina sometimes network error. Haleluya. Ni mambo ya mwilini hayo, ni ya Mungu lakini ni ya muda, hayatakuwepo baada ya maisha haya. Jamani, amen. Mambo ya pesa. Mimi tangu nimeanza kupata pesa, baba askofu, nimepoteza amani. Kwa sababu nimejikuta kila siku ninapata hitaji kubwa kuliko pesa niliyo nayo. Zamani wakati mimi sina pesa nilikuwa na amani sana, kwa sababu nilikuwa sina chochote. Na wala sikuwa na simu ya mtu ananipigia ananiomba hela.
Lakini baba askofu, umesikia wewe mwenyewe leo, mimi kuna bwana mmoja amenipigia simu leo hii, yuko Bagamoyo, ananiomba Christmas. Sio ndugu yangu, nimekutana naye mara moja tu. Juzi nilitoka kumtumia hela mamangu, akaniongelesha maneno matamu, yani akaongea zile baraka zote zote zote, akanisikia mpaka na jina langu lile jingine akalitaja na nini na nini na nini na nini, unaelewa eh? Lakini kwa sababu nimetoa eh? Kwa hiyo hela mimi zimeniletea matatizo. Wakati mimi sijasoma nilikuwa na raha kuliko nilivyosoma. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeambiwa nasoma na nilikuwa najua baada ya kusoma napata kazi nzuri. Kwa bahati mbaya mpaka nimeamua kuingia kwenye utumishi sijapata kazi nzuri. Sasa ina tafsiri nini kwenye maisha ya msomi? Ndio huyo unaona anaingia barabarani kumlaumu Mama Samia. Ni taarifa tu za kielimu hizo kwamba eti akimaliza kusoma lazima apate kazi, na hajui kutafsiri kazi maana yake nini. Sio lazima uajiriwe na serikali. Mashamba ya mikorosho yako mengi huku.
Amina.
Eh? Nenda shambani kalime mashamba yako.
Amina.
Unajivuruga tu mwenyewe, utakutana na watu wenye hasira walionuna, wale jamaa na vitu vyao hivi, watakutandika ukukate miguu. Kazi hauna na miguu unavunjika. Achana na hayo mambo, achilia furaha kuu ndani ya moyo wako jamani, haleluya. Hiyo ndiyo amani. Watu wanachingwea, pokeeni amani katika jina la Yesu. Hii ni amani inayotokana na furaha kuu. Furaha kuu ni kitu gani? Yesu ndani ya nini? Ya moyo. Simama sasa, unataka niendelee kuhubiri nini hapa? Na wakati mimi mwenyewe nimebanana na mama askofu hapa, lazima kieleweke. Na baba askofu ameniambia njoo uijue Nachingwea. Sasa sijajua nitaijua. Niko hapa. Sasa unataka niendelee kuhubiri tena? Nani amemsikia Mungu asubuhi ya leo na mchana? Kama umemsikia Bwana, pokea hiyo katika jina la Yesu. Tembea nayo unapomaliza huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Usimalize huu mwaka ni mnyonge. Wewe sio wale wa nje. Wewe una package iliyo kamili ya Yesu ndani ya nini? Ya moyo. You have everything. Everything. Mtu hatakiwi kukuteteza, kukuharibia siku yako. Hatakiwi kukuharibia maisha yako. Hatakiwi kukuvuruga kwa chochote. Tunayo furaha kuu tunayotakiwa muda wote tumtukuze nayo Mungu, kwamba Mungu asante. Wenzetu wa Agano la Kale wote walisubiri siku hizi za kuja Yesu. Kina Ibrahimu walitamani siku hizi, sisi tumezipata siku hizi. Wenzetu walishinda dhambi kwa sheria, lakini sisi tunaishinda dhambi kwa neema. Yesu anapoingia ndani mwetu, malaika wanasema tunao msimu wa furaha kuu. Huu sio msimu wa siku kuu. Siku kuu tuwaachie watoto, lakini sisi tulio wazima, tulio kwa Bwana, tulio jua Bwana, tubakie na furaha kuu. Hebu funika macho yako. Baba Mungu, ninakubariki mchana huu wa leo wa siku ya furaha kuu. Tumekuwa katika ibada ya kumbukizi la kuzaliwa kwako wewe Bwana wa mabwana, wewe Mwokozi. Kile cha pekee ambacho tulikikosa kwa miaka mingi ndicho wewe Bwana umetolewa kwa ajili yetu. Ni siku ya ajabu, siku ile uliozaliwa. Haijawahi tokea kwa mfalme yoyote wala kwa tajiri yoyote kwamba siku ya kuzaliwa kwake kuna paredi na Ya malaika inaimba, ni siku yako tu Mwokozi wetu, ni kwa sababu ulizaliwa kuleta furaha kuu katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Bwana, najua watu wako hakika wamefika tarehe hii, na yamkini yako mambo mengi ambayo hayajatimia kwenye maisha yao, hayajakamilishwa kwenye maisha yao kuelekea mwaka unaisha. Lakini Bwana, nimewakumbusha na mimi mchana wa leo ile furaha wanayopaswa kubakia nayo, wanayopaswa kuishi nayo, wanayopaswa kuiona asubuhi, mchana na jioni, hata katika giza nene, hata katika nyakati wako katika mambo hawajapata definition ya hali yao, ya kile ambacho wanakitamani. Bwana, najua mimi neno moja tu, ya kwamba ukiwa ndani yao unatosha kuwapa ile furaha kuu ambayo kwa hiyo hawatapoteza wokovu wao, hawatauza uzaliwa wao wa kwanza, watadumu waaminifu kwako. Neno hili likatufaa na likatupa hatua moja kuelekea ule ushindi, na tukawalete wengi kama wachungaji walivyokwenda huku na kule wakazieneza habari. Bwana, ndivyo nasi tuwe wajumbe wa hii furaha kuu ambayo ni kwa ajili ya watu wote. Pokea sifa Baba na utukufu, ni kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.